Na nini?
Naumwa Masalama.
Unaumwa nini? Maradhi yako mengi, unachoumwa wewe nini?
Masalama naumwa mguu.
Mguu ndio. Sasa huo mguu wako
Nimekuja hapa Masalama, nimekuja kukuomba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa vitu nilivyokuwa nafanya, naomba unisamehe
mimi nishakusamehe muda. Mimi kawaida yangu nasamehege pale pale. Haya, unachokuja kuomba msamaha kuhusiana na nini? Yani kwamba huo mguu mimi ndo nimeuleta, au huo mguu ukitolewa msamaha ndo unapona, au kitu gani?
kwa vitu nilivyokuwa nakufanyia Masalama, naomba unisamehe. Nilivyotumwa nje kumwaga dawa na nilipodondoka hapo kwako, kwa mimi sina amani, naumwa, mguu unaniuma, sipati usingizi.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja, naomba unisamehe.
Ila mimi nilikuambia tangia muda, mwanangu, kijana wangu, binti yangu, hawa wanaokutuma usichokijua wanakukosti. Si unaelewa? Haiwezekani kila siku wewe ukawa unatumwa tu, alafu na kupeleka kwa mlengwa wako, umuone jinsi alivyo na roho mbaya, akakugeuka na akakukataa. Unaelewa mpaka hapo?
Najua nimekosea na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha, naomba unisamehe.
Na mimi kwenye kipengele cha msamaha sinaga iana. Kukusamehe mimi ni lazima nikusamehe, kwa sababu hata kwenye maandiko imeandikwa kusamehe. Ila tatizo sasa wewe kinachokukosti mnavotumwa. Saizi nakusamehe hapa. Mara kesho unaenda kumhadithia Mama Hassan, utashangaa kurupu kurupu, kesho ugomvi kwangu. Yote ninayoyafanya, yote ninayoyasamehe yanakuwa hayaonekani.
Siwezi kufanya hivyo Masalama, najua mimi ndo nakosea, naomba unisamehe ili mimi nipumzike kwa amani, maana sina amani mimi. Kila siku naumwa mimi, naomba tu unisamehe.
Yaani mkija kuomba msamaha, mnaomba msamaha kwa hekima sana. Mpaka nafsi mtu inakuuma. Sasa hapo nitakusamehe. Ila sasa najua ninavyokusamehe leo, kesho Mama Hassan utamkuta hapa. Jamani, Mama Hassan kesho akija kwa timbwili lako, mtaniona mbaya.
Hapana, hawezi kuja Masani, hawezi kuja. Mimi ndo nimeamua mwenyewe kuja niombe msamaha ili niwe na amani, maana nikilala naota vibaya, ndio hivyo naumwa kila siku, nazidi mguu unaniuma. Kwa hiyo nikaona leo nije nikuombe msamaha.
Inshallah. Msamaha lazima nikusamehe kwa sababu hata mimi nina watoto. Kwa hiyo mimi kukusamehe ni lazima nikusamehe. Ila mimi kwa ushauri wangu, mwanangu, binti yangu, haya mambo ya uchawi sio mazuri. Kutokana na lika lako, kutokana na umri wako, hayaendani na sio mazuri. Hebu kuwa basi na vitu vya kubadilika. Sio kila siku wewe Mama Hasani akutumie, afu baadaye wanakuumia, unaumia madhara unapata wewe, wao wanakaa sasa hizo wana enjoy. Hebu kaa fikiria kwa hilo. Na wako pia ni nini? Sijakuelewa. Makwamba mimi nikishapitisha msamaha mguu tu unapona au wewe lengo lako ni nini? Hebu nieleweshe kwanza.
Yaani mimi nilichokuwa naomba unifanyie Masalama, mimi kila siku ninavyozidi kwenda naona mguu bado unanisumbua. Nikiwafuata wale walikuwa wananituma wanisaidie, anaona hawanisaidii chochote, ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie Masalama, unipeleke huko ili nipone.
Uko kwa mtaalamu sasa inamaanisha.
Ndio, ili na mimi nipone.
Ndio. Ila tatizo mimi naweza kweli nikakusaidia na nikakupeleka huko unapopasema. Tatizo ni wale wenzio. Mimi kwangu hapa natengeneza bifu, nanunua bifu. Si unaelewa hapo? Ina maana mimi najitengenezea bifu na ninanunua bifu. Na kila siku kazi yangu mimi ni kusaidia, lakini baadaye napata madhara. Si unaelewa hapo mwanangu? Na kusaidia saizi nilimsaidia Hasani kwa upendo tu na amani. Na alikuwa hana shilingi 100. Nikaenda mimi nikajikomiti kule kwa jina langu, akapata tiba. Lakini matokeo yake mama yake akaja akanizalilisha mimi. Kwa hiyo mimi nawasaidia kiupendo, baadaye kwangu inakuja kuwa madhara. Umeshaona panapokuwa pagumu? Sasa hizi mimi ndio naweza nikakuchukua hapa nikakupeleka tukafanya au mawasiliano na dawa zikaletwa na mguu ukapona.
Lakini sasa mimi inanikosti. Huruma yangu kesho inazaa dhambi. Si unaelewa mpaka hapo?
Naelewa Salama, naomba tu unisaidie kwa sababu mpaka natoka huko nilipo hadi nakuja kwako, maana yashanitokea mabaya, maana mpaka hapa mguu haufanyi kazi, hamna anaonisaidia. Nimeenda kwa mama, kwa yule mama anisaidie, naona anisaidii chochote, ndio maana mpaka nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Usichokijua wale wana roho mbaya, hawana roho ya ubinadamu. Na ndio maana mimi nawaambia, kwa nini mnakubali kutumwa? Kwa nini mnakubali kufanyiwa hivyo? Mwenyezi Mungu, angalia hivi viumbe.
Naomba Masani nisamehe, naomba nisaidie,
Usipige magoti dhambi.
saidie, naomba nisamehe,
Umpigie mwanadamu mwenzako magoti. Usinipigie magoti mwanangu, unakosea.
samehe.
Mimi nishakusamehe, nishakusamehe. Kwa kweli nimekusamehe. Kwa moyo mkunjufu nimekusamehe. Usinipigie magoti. Ni dhambi kwanza, hata dini hairuhusu. Kwa hiyo hapo mimi nitakusaidia. Leo tena najiaminisha mbele ya hawa hawa waandishi hawa. Hawa hawa. Hata kwa Hasani ni hawa hawa walikuja wakaomba nikamsaidia. Matokeo yake mama Hasani hawa hawa akaja nao tena. Nikachambwa mimi, nikawa mpole kama pilitoni. Kwa sababu nikiangalia shobo, mtoto sio wangu, ni shobo. Lakini mimi tena nakusaidia na wewe. Mwenyezi Mungu nisaidie na unisimamie. Kwa sababu naenda kukusaidia, najua naenda kununua ugomvi na wale vigagula. Upya nanunua ugomvi lipo ninalolitafuta na mimi sasa.
Ase, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, huyu unayemwona hapa mbele ni dada ambaye mara kadhaa amekamatwa katika matukio mbalimbali ya kuonekana kama akijaribu kuweza kumwaga dawa hapa nyumbani kwa Mama Salama. Na leo hii mambo yamekuwa ni tofauti. Mara kadhaa tumemwona hapa kwa Mama Salama akija kwa ajili ya kufanya matatizo mbalimbali, kuweza kumwaga dawa, na siku zote akija anakuja kwa shari, lakini leo bwana, kama unavyomuona hapa, amekuja na fimbo hiyo ambayo ilikuwa ikimuongoza kutembea, na chanzo cha kuja na fimbo hiyo ni kwamba mguu wake haufanyi kazi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza naye machache, maana anavyodai yeye ni kwamba amekuja kuomba samahani kwa Mama Salama kwa kile ambacho alikuwa akikifanya, na amekiri wazi wazi kwamba alikuwa akihusika katika zile harakati za